Safi sana. Alafu kuna mapungufu ya watu wawili hapa, Mama Lisa na Amina. Wako wapi hawa watu?
Mkuu, mimi nina udhuru wa Mama Lisa, nalibidi nije naye, ila Mama Lisa ameenda makaburini kumfuatilia Kimu, sababu Kimu ni changamoto, penda sana kufuatilia maisha yetu, na akifanikiwa tu itakuwa kikwazo katika maisha yetu, tunadhalilika wote.
Oh, kuhusu Kimu hilo halina shida, ila msichokijua, Kimu ni mtu ambaye amechaguliwa na mizimu ya ukoo, na hicho ndicho kinachompa jeuri, maana hiyo mizimu inamlinda. Ila hatusumbui, tutajua nini tunafanya. Isipokuwa nawapa hongera sana kwa kazi nzuri ya kuhakikisha visima vyote vya kijiji cha Kisamba vinakauka kabisa. Safi sana. Lazima hili jambo nimfikishie mkuu.
Hususan mkuu, ni mimi inatakiwa nipewe pongezi sana kwa sababu nimepambana, nimehakikisha nimefikisha 75%, nimebaki 25 tu.
Acha shobo, kujisifia mbele ya mkuu ndo apate cheo au muone kwanza nguvu kama ndio za yatima.
Jamani, hakuna haja ya kugombana hapa, hili jambo limeshaisha. Naomba kila mtu akafanye kazi zake.
Kim, ulikuwa wapi muda wote mimi nakutafuta?
Salome, nilienda makaburini kutokana na ile tambiko tulilofanya na shangazi, na baada ya wewe pale kutoka, aliniambia niende katika kaburi la zamani nikaelezee matatizo yangu, nitafanikiwa.
Kim, wewe umechagua kuwa mkombozi wetu. Mama hata kufanyia tambiko ni kitu ni ambacho hakiwezekani na hakitowezekana.
Salome, najua kwa mimi ni mkombozi na nimechaguliwa, lakini nishakwambia mimi hiyo kazi siwezi. Alafu isitoshe naogopa matatizo, na nishakwambia mara kadhaa, wakati Salome amepotea nyumbani tulikuwa hatuna amani tena, shangazi ndo alikuwa hana amani kabisa. Salome,
Kim, kuna mtu anaitwa Baba Kaya anataka kuja kukiangamiza hiki kijiji. Mimi simfahamu wala pia umfahamu. Kinachotupaswa tuwe makini.
Baba Kaya?
Ndio Baba Kaya.
Huyo Baba Kaya ni nani? Sasa hapo Salome, hata mimi napata picha halisi. Nilipokuwa makaburini alinitokea Mama Lisa, na hii sio mara yake ya kwanza, ameshawahi nitokea ndotoni.
Hivyo ndo vitu ambavyo unaviona afu mwenyewe uvijui. Kuwa makini.
Okay, sawa, nitakuwa na wewe Salome, ila shangazi usimwambie. Lakini Salome, mi nitaanzia wapi?
Nitapoanzia mimi ndipo utapoanzia wewe.
Vipi? Mbona umesimama?
Naomba nisubiri hapa hapa. Nataka nikamwangalie Mfana kama yupo nyumbani kwake. Maana mara mwisho nilipokutana na Mfana nilimwambia nyumbani kwake asitoke. Kuna ndoto niliota na hiyo ndoto ilikuwa na ishara mbaya kwake, lakini hakunielewa. Aliondoka na kuniacha mwenyewe. Sasa nataka nikathibitishe kuwa alirudi salama.
Usijali kaka, mimi najua kila kitu. Mfana yuko salama. Kipindi mimi narudi nikutana naye njiani, lakini yeye hakuniona. Baada hapo akagaisha safari yake na akarudi nyuma. Lakini sawa, kamwangalie. Mimi nakusubiri, ilo usichelewe sana. Mama atakuwa anatutafuta.
Sawa, ngoja nikathibitishe. Mfana! Mfana! Mfana!
Vipi, umemwona?
Hapana, sijamkuta, na nahisi itakuwa yupo salama.
Yuko salama, usijali. Tuondoke.
Nyamokela, ndio nini kujinadi mbele ya mkuu? Unapenda sana kujinadi, eti wewe uzidishiwe cheo. Kama kazi tunaifanya wote, unafanya kazi na mimi nafanya kazi. Au kumbuke kama nilikokoa katika ile bonde la Biti Juma, unataka kufa wewe, bila mimi sasa hivi ushakufa. Ndio unapenda kujinadi sana, hizo sifa zitakuponza, na ukirudia tena hizo sifa zako zitakufanya kitu kibaya sana.
Mzulu, isikulenga lenga guisile bila taarifa, angwisa kwa kunyoka na mapi. Hata kama Mzulu, huwezi kunikunja kama hivi. Licha ya hivyo, mimi umenikuta katika hii himaya na hakuna asiyepambania kiti. Wewe mwenyewe unapenda kuwa kiongozi, mimi umenikuta, lazima nitamani kuwa kiongozi na wewe uwe chini yangu.
Ah, unataka kuiga maneno ya wahenga eti wanavyosema kihabo kipatike ntela hata kilandale. Unajidanganya, unajidanganya sana Nyamokela. Ila iko siku utanijua kwa mimi ni nani. Mimi ni Nzuru Natali.
Tata mbatata si tata, seko tata. Hauwezi kufanya kitu kama hicho. Umenikuta na utaniacha, na kiti nitakichukua na utakuwa chini yangu.
Jidanganya hivyo hivyo, hata kama nimekukuta, ila uwezo wako ni mdogo sana kuliko mimi. Utakufa siku si zako. Muone kwanza, ndio maana unakonda kwa madaraka.
Au nitishi kwa lolote Mzulu. Mimi nimeinjikwa mapipa 7, wewe umeinjikwa mapipa 3. Hivyo mimi nina nguvu zaidi yako.
Wewe jidanganye hivyo hivyo. Muone kwanza, ndevu kama mbuzi wa itima.
Mimi ndio Nyamokela wa sita, mwenye sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 6. Na unasema heri wote wenye sura ya 6 hawatauona ufalme wa sita, kwa sababu wamesita kuchukua 6, wakaongeza na 6 ikawa 66, wakatoa 6 ikabaki 6, waunde sura ya 6, lakini wao wana sita sita. Ukinipa moja nakupa 6, hauna sita sita.
Kimekukuta nini vilali? Kimekusibu nini vilali?